Uko na kiandaa kikosi kipya eh? Nakuona. Uko na Dogolasi. Unafundisha jinsi ya kupigana na kuona hadi dogo mwenyewe saizi naona yuko bisa anarusha ngumi. Sawa. Nimekaa zaidi ya miaka 2 msituni. Nilikuwa nakutafuta wewe nije kukumaliza. Na ulizani umenikimbia na ule mzigo wangu kutoka kule msituni. Nimekusaka kila kona, nimekukosa. Ila nafadhali nimekukuta. Bora nikuangamize hapa hapa mbele ya dogo lako ulikuone.
Kwanza wewe umfuata nini hapa?
Hapo dogo, haya mambo hayakuhusu. Funga domo lako.
Subiri nijifue.
Yanahusu watu wakubwa, umeelewa? Usijitie sana na dharau. Haya mambo yanahusu sisi. Afu kaa pembeni tunapoongea.
Wewe ni nani mpaka nikae pembeni?
Nataka kujua mimi ni nani?
Kaka, kwanza wewe ni nani?
Muulize kakako atakwambia mimi ni nani.
Poa. Umekuja kufuata mzigo.
Nigee changu nisepe. Nimekaa miaka nasubiri tu. Nigee changu nipite.
Sikiza bwana Davis. Ule mzigo ndio ulifanya mpaka mimi nimetoboa kimaisha. We bado sana. Level ya kupambana na mimi bado. Hata huyu hapa umwezi wewe.
Umemaliza? Kwa hiyo mzigo wangu ndio umetoboa maisha. Unajua huo mzigo umepatikanaje? Nakuuliza, unajua huo mzigo umetoka wapi? Kwa hiyo umeona umetoboa.
Mimi nilikufuata mapema kwa njoo tuuze mzigo. Hela tugawane wewe. Ukanipiga chini. Ndio nikaamua nichukue mzigo peke yangu nikauza.
Sawa. Kwa hiyo umeamua kuuza ili kusema kwamba imekupiga chini. Unajua mzigo umetoka kwa nani? Na ulikuwa unastahili kwenda kwa nani? Sipendi kuongea sana kwa sababu mimi sio muongeaji na kila mtu anajua mimi sipendi kuongea. Mimi ni vitendo.
Sawa, unaotaka naliwe.
Bwana. Sawa.
Bado kacheze mpira
Sawa bro, kwanza nikapashi.
Hatimaye tumekutana kwa mara ya pili. Mimi nidhani kuwa labda umekufa, kumbe bado hujafa. Hujachoka kuishi msituni au sio?
Mwanaume hawezi kuogopa kifo. Bado ndembe ndembe. Unaweza kunionyesha?
Au sio?